Jambo wandugu wapenzi, Yoane 6:32 hata 34 inasema, Yesu akawaambia, kweli kweli ninawaambia ninyi, siye Musa aliyewapa ninyi mkate ule toka mbinguni, lakini Baba yangu anawapa ninyi mkate wa kweli toka mbinguni. Sababu mkate wa Mungu ni yule unaoshuka toka mbinguni na kupa dunia uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe mkate huu. Yesu alieleza kwamba Musa hakuwapa mkate, lakini Baba yake. Katika shairi 33 tunaona mana inakuwa mwanadamu, kwa maana mkate wa Mungu ni ule yeye anayeshuka toka mbinguni na kupa dunia uzima. Angalia tofauti. Mkate wa Mungu ndiye Bwana Yesu Kristo. Anashuka kutoka mbinguni ambapo alikuwa tangu milele, kutoa uzima, sio tu kudumisha, lakini kutoa uzima wa milele kwa dunia, kwa Israeli na kwa mataifa, kwa dunia nzima, ili kila mtu anayeamini apate uzima wa milele. Sasa mawazo. Wakasema, Bwana, siku zote utupe mkate huu. Rafiki yangu, umeomba kupokea mkate wa kweli kutoka mbinguni? Bwana Yesu Kristo alitoa maisha yake kwa ajili yako. Amina.